Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika chicken a la King na asili yake ni nchini Marekani. Katika sufuria nimeanza kwa kuweka siagi vijiko 4 vikubwa vya chakula. Siagi ni bata. Nitachanganya vizuri kama hivyo, yani unaacha siagi mpaka iyeyuke iwe kama mafuta mafuta. Baada ya siagi kuyeyuka vizuri, nimeongezea kuweka vitunguu maji viwili ambavyo nimevikatakata mfano kama wa viboksi, na nimekatakata kwa kutumia kisu, na lakini unaweza ukakatakata, yani ukatumia mashine sawa, ili upate kile kiboksi cha vitunguu. Baada ya hapo basi nitachanganya vizuri kama hivyo ambavyo inaonekana katika video, na nitaacha jikoni mpaka vitunguu hivyo vitunguu maji viwe soft, yani visiungue, ila ni kiasi tu kwamba vilainike. Baada ya hapo nimeongezea kuweka pilipili hoho rangi zote tatu ambazo pia nimezikatakata kama ambavyo nimekatakata vitunguu, yani viboksi viboksi. Kisha nimeongezea kuweka uyoga. Uyoga nimeusafisha vizuri, nimeukatakata slices, yani ule weusi unatakiwa uondoe, sawa. Kisha ukwangue kwangue kidogo, ili mchuzi wako usifanye weusi, yani usipige weusi. Kwa hiyo uyoga unatakiwa uwe mweupe mweupe kama hivyo. Baada ya hapo nimefuatia kuweka unga wa ngano vijiko 6 vikubwa vya chakula kama hivyo. Unga ngano nimetumia ule ambao hauna baking powder, kwa hiyo ni unga wa ngano tu wa kawaida. Nitachanganya kama hivyo. Hakikisha unga wa ngano umechanganyika vizuri na mahitaji yako ambayo umeyaweka. Kwa hiyo unakuwa unakoroga koroga kama hivyo mpaka usambae wote na usionekane weupe, yani ule ubichi wa unga wa ngano. Kwa hiyo kama hivyo utachanganya vizuri. Baada ya hapo nimeongezea kuweka chicken broth ama tumezoea kuita supu ya kuku. Kwa hiyo hiyo ni supu ya kuku, nimeweka vikombe 2 ambayo ni sawasawa na mils 500. Baada ya kuweka hivyo, nitachanganya tena kama hivyo ambavyo inaonekana. Kama ni mgeni ama ni mara kwa kwanza kukutana na chaneli hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, like, kukomenti na kushare na marafiki, bila kusahau matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Baada ya hapo nimefuatia kwa kuweka njegere nusu kikombe, hizo ni frozen, na pia nimeweka maziwa freshi vikombe 2, lakini hapo nimeanza kwa kuweka nusu kikombe, kisha nitachanganya vizuri kama hivyo ambavyo inaonekana, na kisha nitaendelea kwa kuweka maziwa kama hivyo. Kwa hiyo pale ambapo utakuwa umeweka kimiminika cha maji, basi unatakiwa uchanganye. Ona kama hapo nimeongezea tena maziwa, kisha nitachanganya tena kiasi, na kisha nitamalizia kwa kuweka maziwa kwa idadi ambayo nimetoka kuisema. Jumla ni vikombe 2 vya maziwa. Kwa hiyo nilipima kwa nusu nusu kikombe, na ndio maana unaona kwamba nimeweka maziwa kwa mara nne. Kwa usije ukasema kwamba mbona maziwa nimeweka mengi tofauti na idadi ambayo nimesema idadi ya vikombe. Hivyo ni vikombe 2, lakini nimeweka kwa nusu nusu. Kwa hiyo baada ya hapo nitaacha jikoni ipatie kuchemkia kama hivyo ambavyo inaonekana, na utaonja chumvi. Ukiona chumvi haijakolea vizuri katika ile broth ambayo umeweka ya kuku, basi unaweza ukaongezea. Na hapo nimeweka kitunguu saumu cha unga kijiko 1 kidogo cha chai, pia nimeongezea na chumvi kidogo. Nitachanganya vizuri kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Unakoroga vizuri. Ukiona mboga yako ama mchuzi wako umeanza kushika kwa chini, basi unaweza ukapunguza moto, yani ukapika kwa moto mdogo mdogo, na pia hakikisha uyoga umeiva vizuri. Kisha nimeongezea kuweka unga wa pilipili manga kijiko kimoja kidogo cha chai pamoja na paprika ya unga nimeweka robo kijiko kidogo cha chai kama hivyo. Si lazima, lakini inapendeza zaidi ukiweka na paprika ya unga. Kisha nimefuatia kwa kuweka kuku ambao nimewachemsha. Nimetumia chicken breast kilo 1.5. Nimechemsha pembeni kama hivyo, lakini hakikisha unawakatakata vizuri na inakuwa unaweka humo ndani kwenye mchanganyiko wako, kisha unaacha jikoni kwa moto mdogo mdogo mpaka pale utakapoona kwamba kwa muda wa dakika 10 mpaka 15 inakuwa inatosheleza kabisa kuku wako kuchanganyika vizuri na viungo ambavyo ama vitu ambavyo uliviweka. Na kisha baada ya hapo, yani chicken a la king yangu iko tayari kama hivyo, na unaweza ukatolea kwa pasta, wali ama mashed potatoes na kitu kingine kile ambacho mwenyewe utakuwa unataka kutolea nacho. Na mpaka kufikia hapo nakuwa nimemaliza. I hope utajaribu hii recipe na utaipenda. Usiache kuniandikia comment hapo chini unataka kujifundisha upishi wa aina gani, basi na mimi nitakuleteni bila tatizo lolote. Mpaka wakati mwingine, nawatakieni siku njema, nawapendeni sana. Bye.